Stella Rwezaula ni daktari bingwa wa magonjwa ya damu na mkuu wa kitengo cha magonjwa ya damu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hii safari ilianza zamani kidogo. Mwaka 2004 baada ya kuwa nimemaliza masomo yangu kupata degree ya kwanza na kufanya ule mwaka wa udaktari katika mafunzo internship, kwanza nilipenda kujiunga kuwa daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake, lakini kuna daktari ambaye alikuwa ni mwalimu wetu akawa amenieleza kwamba Tanzania tuna upungufu sana wa madaktari walio specialize kwenye magonjwa ya damu, hematologist. Na wakati huo kulikuwa na hematologist tu wawili tu Tanzania. Mmoja ambaye alikuwa amefariki, profesa mmoja, na mmoja aliyekuwa ana practice kama hematologist mmoja tu kwa Tanzania nzima, na ilikuwa hivyo kwa miaka zaidi ya 35. Kwa hiyo akawa ananiambia kwamba tunahitaji hematologist wengi, madaktari bingwa wa magonjwa ya damu, kwa sababu yuko mmoja tu na ameshastaafu. Kwa hiyo nikaingiwa na ile hamu ya kutaka kujua hiyo daktari bingwa wa damu atasaidia vipi hapa Tanzania, na kama hawapo huyo daktari akiwa yupo tena itakuwaje kwa nchi yetu. Kwa hiyo nikaanza kujenga hamu ya kutaka kujua ubingwa wa magonjwa ya damu unahusu nini. Na mwaka 2004 niliajiriwa kwenye idara ya hematology. Kwa mara ya kwanza hospitali yetu ya taifa ikaajiri madaktari wawili, tuliajiriwa madaktari wawili kufanya kazi katika hiyo idara ya damu. Batch ya kwanza ya kusomea magonjwa ya damu kwa hapa Tanzania walikuwa ni madaktari wa kiume watatu na mimi nikiwa mwanamke peke yangu. Kwa hiyo tulianza hiyo course ambayo ilikuwa ni miaka 3, na nashukuru Mungu by ile 2010 tuka graduate na nikiwa mwanamke wa kwanza daktari bingwa wa magonjwa ya damu Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa inasisimua kwamba sasa safari imeanza ya kuwa na madaktari bingwa kwa Tanzania na tunaweza kuanza kutibu hao wagonjwa. Na wakati huo tukaanza unit sasa ya magonjwa ya damu kwa hospitali ya taifa ya Muhimbili pamoja na chuo kikuu cha Muhimbili. Na mpango wetu mkubwa ulikuwa ni kuendelea kufundisha madaktari wengine ili tupate madaktari wengi zaidi ambao tutawafundisha sisi wenyewe tuweze kukuza hii idara ya magonjwa ya damu. Maelezo ya kisayansi ni kwamba ugonjwa wa sickle cell unapenda watu ambao wako katika maeneo yenye malaria kwa wingi. Kwa hiyo zamani inasemekana kulikuwa hakuna ugonjwa huu wa sickle cell, lakini maeneo yale ambayo yalikuwa na malaria kwa wingi, watu waliokuwa wanapata malaria kwa wingi, mwili ulitengeneza mfumo wa kuweza kupambana na ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo kutokana na mwili kujaribu kupambana na ugonjwa wa malaria, yalitokea mabadiliko ya vinasaba yasiyokuwa ya kawaida ndani ya miili ya watu waliokuwa na maeneo ya malaria, na kusababisha mabadiliko yasiyo ya kawaida ya vinasaba kwenye chembe nyekundu za damu. Kwa hiyo kulikuwa na mabadiliko, chembe za damu zimetengenezwa na protini nyingi nyingi kwa mpangilio maalum, lakini kutokana na mabadiliko yasiyokuwa ya kawaida kwenye vinasaba yakapelekea hawa watu wakawa na zile chembe protini zikabadilishana nafasi kwenye mpangilio unavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo ikapelekea sasa mtu huyu kutengeneza chembe chembe nyekundu ambazo sio za kawaida, na badala ya kuwa na umbo la kawaida la mduara likawa na umbo la siko au mundu au mwezi mchanga. Kwa hiyo ilitokea hivyo, na baada ya hapo ikawa inarithishwa, kwa sababu tayari ni mabadiliko yako kwenye vinasaba, ikawa inaweza kurithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine, kwa sababu mtoto anapata sickle cell kwa baba akiwa na vinasaba na mama akiwa na vinasaba, then wanapata mtoto ambaye ana ugonjwa wa sickle cell. Tumepiga hatua zaidi kutokana na tafiti mbalimbali. Tumeshiriki kwenye tafiti na mimi binafsi nimeshiriki kwenye tafiti mbalimbali za sickle cell, ikiwemo hiyo ya kuangalia uwezekano wa kuzuia mgonjwa wa sickle cell ukamgundua mapema anapozaliwa na kumkinga asiweze kupoteza maisha kabla ya miaka 5. Kwa hiyo kwa mfano kuna utafiti ambao niliufanya wakati nafanya masters, nilikuwa napima watoto wadogo wanaozaliwa kuangalia wale wenye sickle cell. Na ukimpima mara tu baada ya kuzaliwa ukagundua na Vinasaba au ana ugonjwa wa sickle cell, unamwanzishia clinic immediately mara moja na unaanza kumpa dawa za kumsaidia asipate madhara makubwa. Kwa hiyo ukilinganisha watoto waliokuwa wanapata sickle cell zamani na hao wanaopata sickle cell sasa hivi, baada ya kuwa tunaweza kuwagundua mapema, maisha yao ni tofauti kabisa, kwa sababu unamuepusha na madhara kwa kumwanzishia dawa mapema. Tunaelekea kuanza kupandikiza uloto au stem cell au kwa jina lingine hata bone marrow transplant, ambayo tunaichukulia kama ni tiba ya kumtibu huyu mgonjwa wa sickle cell. Kwa sababu kinachofanyika pale ni kwamba unampa dawa ya kuua chembe-chembe zile za sickle cell au chembe-chembe mama zile zinazozalisha chembe-chembe za sickle cell, na baadaye unapandikiza bone marrow au stem cell kutoka kwa ndugu yake ambaye ana sickle cell, na huyu mtu, au unapandikiza kutoka kwa mtu mwingine ambaye ana sickle cell, na huyu mtu anaanza kuzalisha chembe-chembe za damu ambazo hazina kabisa ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo tunaelekea kwenye kuanza kutibu huu ugonjwa kabisa wa sickle cell ili wagonjwa wetu waweze kuishi maisha ya kawaida kama watu wengine. Kinachonisisimua zaidi kwa sasa hivi ni kwamba wakati ule tulipokuwa tunaanza, kwa mfano kwa hapa Tanzania, ilikuwa ukishamgundua mtoto ana sickle cell, zaidi ya kumsaidia kuongeza dawa za kuongeza damu, tulikuwa hatuna kingine cha kufanya. Unampa dawa za kuongeza damu, unampa na antibiotics za kumkinga na maambukizi, lakini bado anakuwa na risk ya kupata complication kama kiharusi, bado ana risk nyingine zote ambazo zinaweza zikampelekea akapata madhara makubwa ya sickle cell. Lakini kwa sasa hivi kinachosisimua ni kwamba ukishamgundua mtoto mwenye sickle cell, kwanza tumeweza kuzindua guideline au tuna kitabu ambacho kinaweza kikamuongoza daktari yoyote hata aliyeko kijijini akaweza kumtibu huyu mgonjwa wa sickle cell ambaye ana matatizo makubwa, ambaye hahitaji specialist au hahitaji daktari bingwa wa magonjwa ya damu. Sasa hivi tunaelekea kutibu ugonjwa wa sickle cell kabisa. Tumepata mashine, tunaweza kubadilisha damu, tukampa unafuu wa haraka huyu mgonjwa wa sickle cell, japokuwa haiponi, lakini anaweza ukamwepusha na madhara makubwa. Lakini kinachosisimua kwamba sasa tumefikia hatua kwamba ikiwezekana mwisho wa mwaka huu kwa msaada wa serikali na Wizara ya Afya, kwa mara ya kwanza Hospitali ya Taifa ya Muhimbili tutaanza kupandikiza uloto au stem cell transplant kwa hao wagonjwa wa sickle cell. Na hii ni tiba. Ukipandikiza chembechembe mama za kuzalisha chembechembe nyekundu kwa mgonjwa wa sickle cell, maanake umekuwa umemtibu. Ni kitu ambacho kilikuwa kwenye ndoto, hatukutegemea kama kinaweza tukafikia hii hatua, lakini sasa ni hatua ambayo tunaifikia na tunaamini kwamba katika nchi zinazoendelea wanaendelea kufanya utafiti wa gene therapy wa kutibu vinasaba, na sisi tunaelekea huko, kwa sababu ukishaweza kufanya kupandikiza stem cell au bone marrow au uloto, ni hatua kubwa ambayo unaipiga sasa kuanza kuelekea kufanya gene therapy, na hao wagonjwa wa sickle cell wataweza kupona kabisa na tutaweza kuutibu kabisa huu ugonjwa wa sickle cell kwa wagonjwa wetu hapa Tanzania kama ilivyo kwa nchi zingine zilizoendelea.